Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ukiangalia katika target za Simba, target za Simba ziko nyingi. Kuna target ya klabu bingwa ambao ni nusu finali, alafu kuna target ya kombe la ligi, kuna target ya nini? Ya FA, yani vikombe vya ndani na vikombe vya kafu vya kimataifa. Lakini mengi tulizungumza kutokana pale kwenye kafu, kwa sababu kafu tushamaliza tayari. Sawa eh? Kafu tumeshamaliza tayari. Sawa eh? Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi ni mashindano ya ndani yalofanya nini yaliyobaki. Kwa hiyo kama mwana Simba yeye atakuwa amevunjika nguvu na kukata tamaa kwamba ameshamaliza msimu, basi atakuwa sio mtu wa mpira. Lakini mpira pointi 6 ni pointi chache sana. Leo hii unapozungumzia ligi ya Uingereza unaizungumzia Man City tayari iko juu, ambayo iliachwa pointi takribani pointi 8 nyuma, lakini tayari Man City anamuongoza Liverpool na Arsenal kwa pointi ngapi? Pointi 2. Kwa sababu ligi ni nini? Ligi ni marathon. Kwa hiyo uwezi ukakata nini ukata tamaa. Kata tamaa na kile kitu ambacho tayari ushafanya ushamaliza. Kwa mfano kwenye FA pale tunasema tumemaliza, tumeishia robo finali, lakini kwenye ligi bado mtani anatongoza na pointi ngapi? Pointi 9, afu sisi tuna mchezo mmoja. Kwa hiyo tukishinda mchezo wetu tutakuwa na pointi ngapi? Pointi 6. Na kama tutampiga Jumapili, tafsiri yake tutakuwa tayari tumebakisha pointi ngapi? Pointi 3. Kwenye mpira chochote kinawezekana, naye anaweza akaanguka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa.
Ali Kamwe anasema nyinyi timu tishio kwao. Hii ni propaganda, hii ni mind games ama ni ameongea uhalisia?
Hayupo nani? Hayupo, ni uhalisia kwa sababu Simba ni timu namba 5. Yanga yeye ni timu namba 13. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba bado atakuwa ni mkubwa. Umeelewa? Ingawa katika current performance wao wanaonekana sasa hivi kama wana current nzuri. Umeelewa? Kutokana na sisi the way sisi tulivyotolewa na National na wao walivyotolewa na nani? Na Mamelodi Sundowns. Regardless kwamba hizi timu zina rank tofauti, kwa sababu National yeye ni rank namba 1 kwenye klasi, lakini ukija kwenye form National huwezi kufananisha na Mamelodi ambao wao ni timu namba 3 katika rank ya nini? Ya Afrika, lakini katika form wao ni namba 1. Kwa hiyo kwenye form Mamelodi, Yanga amekutana na timu iliyokuwa bora. Sawa, Simba amekutana na timu nayo vile vile iliyokuwa bora, lakini Mamelodi wana ubora mkubwa kuliko nani? National kwa sasa, kwa sababu National alishakutana na Mamelodi katika African Football League, tumeona ametolewa nusu finali na akacheza na timu namba 2 akamfunga Wydad Casablanca kwa aggregate ya goli ngapi? Goli 1, kwamba huku 2-1 Morocco, ameenda kule ameshinda 2-2, yeye ndo akawa bingwa. Yule ndo bingwa wa mashindano mapya ambao ndo mashindano makubwa. Jana kama ulisikia tayari CAF washafuta mashindano ya nini? Ya Federation. Kwa hiyo mashindano yaliyobakia ni African Football League, sawa, na klabu bingwa. Sasa hii African Football League Simba na Yanga wataenda kwa sababu ni timu 24 bora kwenye ranking ndizo zitakazoshiriki. Sasa swali, je, hawa wana Yanga ambao walisema yale mashindano wakati sisi tunacheza ni kombe la nini? Ni kombe la nani wanaita nini? Upindo wa mvua. Kuna maneno makali mimi siwezi nikatumia. Umeelewa? Yani ni kombe la mashoga. Sasa je, na wao wamo? Tuwaiteje?
Na wao wao.
Wamo. Watakuwemo, si nafasi ya 13 timu 24 na wao wamo. Sasa kama wote tunajumuika huko huko, wote tuitwe wote wazee wa upindo wa mvua, it's okay.
Moja ya kitu ambacho kiliwashtua watu mara baada ya kusikika umezungumza kwamba mna matumaini makubwa zaidi ya mnauhitaji ushindi siku ya dabi ya tarehe 20, lakini endapo ikitokea mkapoteza tena mchezo huu, basi mtakuwa na jambo zito zaidi kwa viongozi pamoja na benchi la ufundi. Hii pengine ki football imekaaje kwenu? Maana zinazungumziwa ni kama vurugu ambazo pengine wanasimba mnazizalisha siku hiyo ya tarehe 20.
Siku zote ukitaka kufanikiwa katika jambo lako lazima uandae propaganda maalum. Umeelewa eh? Lazima uandae propaganda maalum. Umeelewa eh? Swala la viongozi kujiuzulu kufanya nini tulishawaambia wajitathmini. Kama wameshindwa kujitathmini basi wamwage manyanga kama wengine walivyomwaga, kama vile Swedi Nkwabi alivyomwaga nini? Alivyomwaga manyanga. Unaangalia kasi kwamba je, kasi yangu mimi, uwezo wangu unaendana na kasi? Kwa sababu mpira wa Tanzania sasa hivi kasi yake uko tofauti na huko nyuma. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi namba 5. Umeelewa eh? Kwa hiyo ile ilikuwa ni propaganda ya kuwaweka watu sawa na viongozi ili wachukulie first preferential katika hii mechi ya tarehe 20. Hatuko tayari kuipoteza hii mechi. Si umeelewa? Kwa hiyo hatuko tayari kuipoteza hii mechi. Kwa hiyo wao sasa kama wao wanatakiwa wajitathmini na warudi kwenye mstari ili kuweza kuichukulia hii mechi ni mechi ya aina gani. Kwanza Simba hatuna sifa za kwenda kufanya fujo pale, kumshinikiza kiongozi ajiuzuru ndani ya uwanja, tumfanyie fujo, tumpige mawe. Simba hatuna sifa hiyo. Sifa hii iko upande wa pili, ndio alishaifanya 2012 Wakati wanamuondoa Mchunga. Lakini sisi, ushawahi kusikia kiongozi yoyote wa Simba ameshawahi kuondolewa kwa fujo kama alizofanyiwa Mchunga 2012?
Kwa hiyo mnakaa na hili jambo ambalo halitoweza kutokea kwa upande wenu.
Kwetu sisi halitaweza kutokea, taratibu zipo zitachukuliwa.
Maana wasemaji wa Young African Club walisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo waliviona siku ya dabi ni kuoteshwa ndoto ambayo wana Simba mtakuwa mnamfukuza kiongozi wao mmoja wapo. Hii akichagiza bara baada ya kusikia kauli yako.
Kuoteshwa ndoto, ndoto za kawaida. Ndoto zingine zinawezekana zikawa ndoto za Alinacha au ndoto za Kimweli. Sijui umeelewa eh? Sio kila ndoto itafanikiwa. Umeelewa? Alafu sisi kama Waislamu, mimi kama Muislamu, swala la ndoto ni sawasawa na swala la kupiga bao, yani kupiga ramli. Hakuna mwanadamu anayejua ya kesho. Sijui umeelewa eh? Hakuna mwanadamu anayejua ya kesho. Tunaishia kuongea na kupredict tu. Umeelewa eh? Hata hivi mambo ya mvua haya, magharika mengi yanayotokea, earth hazard zinazotokea, ingekuwa watu wana uwezo wa kuangalia nini kinachofuata, basi wa China wasingekumbwa na mafuriko au wa Marekani wasingekumbwa na nini? Na tornado. Lakini kikubwa tunachoangalia kwamba tarehe 20 dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua nini kinachoenda kutokea uwanja wa Taifa. Tuachane na ndoto zake, hizo ndoto zake yeye ameziota kama yeye, lakini mimi sijawahi kuona Simba inafungwa mara mbili mfululizo zaidi ya ile 14 iliyotokea. Mistambo anachukua goli la mkono, alafu Simba tuko zofli hali wao wako na Manji, wana uwezo wa kufanya lolote katika ligi hii, lakini sijawahi kuona yani watupige nje ndani, hicho kitu hakijatokea na yatakuwa mazito kweli kweli.
Tarehe 20 GB haiko mbali sana kutoka sasa. Timu ipo kisiwani Zanzibar kwa kupikwa kwa ajili ya shughuli tarehe 20. Swali hili linakuwa kwa peke yako hapo utakachotuambia. Wewe mwenyewe ukitazama mchezo tarehe 20 na future ya klabu ya Simba. Simba akipoteza mtaanza kujenga Simba mpya au Simba akishinda Simba mpya itaanzia kwako?
Simba mpya tushinde, tusishinde, Simba mpya lazima itengenezwe. Sijui umeelewa? Yaani tushinde tusishinde, Simba mpya lazima itengenezwe kwa sababu dabi ina mambo mengi. Umeelewa? Dabi ina mambo mengi. Dabi na traditional, dabi na nini? Ina science ya mpira. Sasa katika science ya mpira lazima Simba iwe reformed upya. Especially tunaanzia kwenye uongozi ambao ndio utaenda kutengeneza benchi la ufundi bora, ambao utaenda kutengeneza kikosi bora na mashabiki waliokuwa bora ili kupata Simba iliyokuwa imara, kwa sababu Simba imara inajengwa na hivyo vitu vinne, yaani utawala bora, benchi la ufundi bora, kikosi bora pamoja na mashabiki bora wanaojielewa. So wale mashabiki ambao sisi tunajenga timu lakini wao wanaturudia nyuma, wanasema kwamba nyinyi ni machawa, lakini kikubwa sisi tunaangalia Simba yetu ilipotoka na tunakupa by fact. Yaani tunakupa fact kwamba bwana Simba wanakabidhiwa uongozi huu, walikabidhiwa vikombe vinne vya ligi, vikombe vinne vya FA na ngao za hisani nne na historia ya Simba ya kuishia robo finali. Sijui umeelewa eh? Na kutolewa kwa heshima kwenye robo finali. Umeelewa? Lakini leo wewe unakabidhiwa Simba, Simba inakuja inatolewa robo finali inapigwa nje ndani. Sijui umeelewa? Haijawahi kutokea. National kupata matokeo ndani ya ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea. Raja Casablanca kuja kupata matokeo hapa, yani kuua kauli ya kwa Mkapa atoki mtu. Ndio kwanza uongozi huu wamefanya nini? Wameua hicho kitu. Kwa hiyo vitu kama hivi na makombe yote yamepotea ya shirikisho pamoja na nini na ya ligi. Kwa hiyo ndio maana tunataka tujenge Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara. Na sio kwamba kujenga Simba imara mpaka uwafukuze hawa kama Simba tuna kacha hiyo. Wajitathmini. Hapa kuna mambo mawili, wajitathmini, waangalie timu waliipokeaje na sasa hivi hapo walipoifikisha na inapotaka kuelekea Simba inatakiwa iweje. Wakiona wanaiweza hii kazi basi waendelee na kazi, hawawezi basi wajiuzuru kama vile walivyojiuzuru nani Mkwabi.
Uongozi wa Simba umefeli mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi tunaweza kusema uongozi umefeli, timu imefeli, kwa sababu target yetu si nusu finali, target yetu si kuchukua FA. Vyote vimefanya nini? Vimepotea. Kitu alichofanikiwa ni kimoja tu, ngao ya nini? Ngao ya hisani ambayo tumeichukua nini Tanga kwa mikwaju ya penalti baada ya kumtoa mtani. Lakini target yetu ya nusu finali imeshindikana. Mtu yule yule tuliocheza naye kwenye African Football League tukatoka naye yeye point 2 si point 2, goli tatu goli tatu, kanuni inaamua. Huyu huyu ndo tunapangiwa naye robo finali ya klabu bingwa, anatupiga nje ndani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba uongozi haujafeli, yani timu imefeli. Timu ikifeli maana yake wewe unapokuwa wewe kama mzazi kwa mfano, una mtoto wako wa kike, mtoto wa kike akishapata ujauzito, tafsiri yake anaanza kulaumiwa ni nani? Si mzazi. Maana yake Simba ikifeli, maana yake watu wa kwanza ambao ni wazazi wa Simba ni viongozi wa Simba. Kwa hiyo lazima turudi kwa viongozi wa Simba, sawa, tuongee nao tujue wamefeli wapi, wajitathmini.
Kwa Mangungu akiondoka klabu ya Simba sasa hivi hamna stress.
Hauwezi
Kibwaga Manyanga Mangungu mwenyewe tu kwa sababu ile uchezaji yake.
Si atakuwa amejitathmini, ameona kabisa kwamba kiatu changu ni kidogo akitoshelezi sawa kwenye timu ya Simba. Sasa wewe ni nani? Kama yeye mwenyewe akishaamua bwana nijiuzuru, anatakiwa ajiuzuru. Ni vitu vya kawaida hivi.